Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye VOT The Changes, kipindi chetu kizuri kabisa ambacho tunapata wasaa kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao wanakuwa wana karama na vipawa tofauti tofauti. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera yupo Ezra Maridadi pamoja na Isan kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri. Na kushukuru wewe ambaye umesubscribe, unaendelea kulike, una comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na kwa vyema sana kwa sababu unawapa watu nafasi ya kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatoka kwetu. Humu ndani tumetembelewa na mtumishi wa Mungu. Si vyema nikiendelea kuongea sana, tuweze kumsikiliza yeye anaitwa nani, anatokea wapi na shughuli zake haswa ni nini, kwa sababu amekuja kwetu tutapata baraka, naweza nikasema mapepo yatakimbia humu ndani. Habari ya wakati huu mtumishi?
Nzuri.
Majina yako unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Joseph Noeli 22. Joseph Noeli 22.
22 ni jina hilo.
22 ni jina tayari, maanake ile ni huduma pia. Maanake ni huduma inayozaa huduma shufwa.
Huduma shufwa.
Ya ndio inayozaa.
Maana yake nini sasa hapo?
Maanake ni huduma ambayo inaenda kufungua mataifa na mataifa.
Okay, kwa hiyo tutafunguliwa humu ndani.
Ndio, ndio. Yani sio wewe tu, ni mataifa yote. Maanake ya anayetazama Biblia na ya watafungua Biblia inasema kwamba nendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa jina langu na mkiwabatiza watapata uzima pia.
Hata anayetizama atafunguliwa. Hata makameramani watafunguliwa. Amen.
Ko
Sawa, hebu tuambie sasa, ukiachilia mbali huduma ya uchungaji na utumishi kama hivyo, vile vile unaimba, si ndio?
Yes, I'm gospel singer.
Wanasema kuimba ni kumtukuza Mungu kwa nafasi gani? Kwa mara ya pili ama kwa namna gani?
Kuimba kumtukuza Mungu ni kwa namna ya kuinua utukufu wa Mungu yeye kama yeye.
Si ndio?
Ndio, ndio.
Au wanasema kuimba ni kusali kwa mara ya pili, au inakuwaje?
Yani kwa hiyo pia ni ibada, pia ni ibada pia. Ya, maana yake sema mbinguni kule tunaenda kwenye kusifu na kuabudu tu, hakuna kingine. Mbinguni ni kusifu na kuabudu, hakuna kingine. Kule hakunaga maombi. Kule huko anasema kwamba malaika wanainama na kuinuka, wanasema unastahili, mwana-kondoo unastahili kuchinjwa.
Sawa sawa.
Wanasema wanakiinua kiti chake wazee 24, ni kuimba na kusifu peke yake, hakuna kingine, mtu wa Mungu.
Sawa, tuzungumze sasa zaidi kuhusiana na huduma yako ya uimbaji.
Ndio.
Mpaka hivi sasa umeachia album pengine au una wimbo mmoja au una nini, ili mtizamaji anayekutizama kupitia VOT Media ajue namna gani ambavyo wewe unafanya huduma yako.
Ndio. Mi huduma yangu mimi ni mwimbaji nyimbo za Injili. Pia kwa sasa hivi nina nyimbo 9. Video zipo 7, ziko online tayari. Na pia kwa ambazo zina video ni baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo tunajua ni kuna wimbo ambao niliotoa sasa hivi unasema nitakuabudu Bwana. Kuna wimbo wa uwezo wako. Pia kuna wimbo unaosema kisiwa cha rohoni.
Kisiwa cha Rohoni.
Kisiwa cha rohoni manake palipo na kisiwa cha rohoni manake ni kumuona Mungu mwenyewe ukiwa katika maombi. Anasema nao Yohana akaona haya maono naye Mungu akamtokea. Ndio wimbo ulitokea hapo kwenye kitabu cha Ufunuo.
Sawa sawa.
Ndio, ndio mtumishi wa Mungu.
Sawa. Kabla tujaanza kushoot kutengeneza kipindi chetu, nilikuuliza ni wimbo gani ambao urekodi kwenye studio za VOT?
Kwenye studio za VOT wimbo niliotengeneza ni wimbo wa uwezo wako, wimbo wa Ametenda Bwana.
Ametenda Bwana.
Ya, ni wimbo ambao umenipa baraka sana. Mungu ameonekana katika viwango vikubwa, mtu wa Mungu. Nimemwona Mungu, Mungu ni mkubwa, Yesu ni mkubwa. Na kwa kila jambo anaposema nitakuwa upande wako na Bwana akawa upande wangu, nimemwona sana, ndio.
Kijana ambaye anapitia magumu, ana depression ambayo unaweza kusema msongo wa mawazo, ni kifungu gani cha Biblia kinamfaa aweze kukisikiliza?
Kifungu cha Biblia inasema kwamba hivi mwacheni Bwana akae ndani yako, naye Bwana ataitengeneza mazingira ndani yako, na Roho Mtakatifu atakuja ndani yako. Kwa ukimwacha Bwana akatawala ndani ya moyo wako, na anasema hivi, Yesu anasema hivi kwamba hivi, anasema hivi ukimtaka Bwana naye yeye na serikali ya mbinguni itakaa ndani yako. Kwa masuala ya depression ya mawazo, ukimwachia Mungu akakaa, anafuta. Anasema yote niliyamaliza, misongo ya mawazo, shida, changamoto. Anasema niite nami nitaitika, nitakuonesha magumu yaliyoshindikana, nami nitakuwa baba yako.
Amen. Kwa nini tunasema imani bila matendo ni bure?
Imani bila matendo ni bure, kwa sababu anasema kwamba Ukiwa Biblia tukisema kitabu cha Yakobo anasema hivi, mwili bila roho umekufa, na ni sawasawa imani bila matendo imekufa, kwa sababu anamaanisha kwamba hivi bila matendo watu hawezi kukuamini. Sawa ndugu yangu, bila kuonyesha kwamba mimi ni mtu fulani, lazima uonyeshe matendo. Kwa mfano ukisema hivi, kwa mfano unasema kwamba nina Yesu, ndio tunasema wewe una Yesu, tuonyeshe Yesu wako alivyo. Unasema mimi Yesu ananitumia miujiza na matendo ya miujiza, ndio tunajua wewe una Yesu anakutumia. Basi onyesha mfano mmoja tujue. Ponya watu. Maana hata na Yesu mwenyewe walimwamini kwa matendo. Aliponya watu na wengine pia walikuja hata kwa mkate. Sio watu waliamini kwa vile na kwa mkate pia, ndio imani ya matendo ya ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kitambo kidogo toka tumefanya kipindi cha mwisho hapa, tuliwahi kufanya mahojiano na wewe.
Ndio.
Kipindi kile mpaka hivi sasa hapa katikati kuna mabadiliko gani ambayo unatamani watazamaji waweze kuyajua kwa huduma ambayo unaifanya?
Mimi kwa mabadiliko yangu niliyopata ni makubwa sana, ambayo anasema hivi, nikiwa upande wako hakuna anaweza akapinga hata siku moja. Na ndio maana kuna siku moja nitoa wimbo mmoja unasema Bwana ametenda.
Bwana ametenda.
Ametenda.
Ulikuwa ni muujiza, si ndio?
Yeah, it is a one of among of miracle of God.
Ushuhuda.
Ni muujiza ambao Mungu alinitokea katika viwango vikubwa sana na katika viwango vikubwa vya kiroho. Wengi sana tunaomba kusema kwamba tu upande wa kiroho pia na upande wa kinini, wa ki physical ambao kimwili pia. Tunaenda kusema kwamba kiroho ninaweza nikasema kwamba katika huduma yangu ilisambaa. Anaposema miisho ya dunia mtaenda, ilisambaa kule. Ki physical anaposema na mengine nitawazidishia, ilienda. Kona Mungu nilimuona anasema nitawabariki mwingiapo na mtokapo.
Sawa. Kwa hapa Mwanza huduma zako zipo wapi?
Kwangu Mwanza mimi sasa hivi ni hapa upande wa hapo Nyainge hapo. Nyainge ukifika hapo Masha hapo. Kwa Pastor Lilian. Ni pastor mmoja mzuri sana ambaye analea huduma za watu. Ukinyekea chini ya mkono huyo dali, Mungu namuona pia.
Okay, kwa hiyo pale ndo ambapo unaabudu, si ndio?
Naabudia pia, ndio.
Okay, na huduma zako unazifanyia pale.
Ndio, ndio.
Wimbo wako mpya ambao umeuachia hivi karibuni ni upi?
Ni wimbo unaosema kisiwa cha rohoni.
Unaweza ukatubariki kidogo tu usikie.
Of course.
Uwanja ni wako.
Asante sana. Wimbo unasema kwenye kisiwa cha rohoni, haya nayaona tena ni mazuri matakatifu yenye utukufu Bwana. Kwenye kisiwa cha rohoni, haya nayaona tena ni mazuri matakatifu yenye utukufu Bwana. Kila malaika wa mbinguni wanaimba wimbo huu, wanasema ame, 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 haleluya.
Amen. Huo wimbo upo YouTube, upo wapi, upo wapi?
Uko YouTube tayari, video bado ya audio tayari, ndio.
Video aenda YouTube. Ulirekodi lini?
Huo ni suni kama wiki tatu hivi.
Yani kama wiki tatu zilizopita ndio ulikuwa umeshauachia.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Zungumza na Watanzania sasa, zungumza na watazamaji wanaokutizama ili tuweze kuaga.
Ya Watanzania anasema kwamba mziki wa Injili ni mziki ambao ni ibada. Mziki wa Injili ni ibada, ni mziki wa Injili ni chakula pia cha kiroho. Mziki wa Injili pia ni faraja. Mziki pia wa Injili unafanya mtu Mungu amuone Mungu wake. Hasa kwenye upande wa nyimbo za kuabudu. Anasema Biblia inasema kwamba hivi wana wa Asafu wakaimba na Roho wa Mungu afanyaje? Akashuka. Kwa Watanzania, watumishi wa Mungu wanaomuimbia Mungu wasimame katika mziki pia. Pia wawashike vizuri pia waimbaji, hasa sasa kwenye nyumba za ibada pia. Waimbaji wawatangulize mbele, wasiwadharau, wawape kipaumbele, manake mziki bila mziki hata makanisani hakuna, yani hakuna ile faraja kubwa. Manake wanasema kwamba tumuite mwimbaji gani? Wanatanguza mziki. Kwa hiyo mziki ni pia ni sanaa ki Tanzania ni sanaa pia inayofanya kwamba hata kama ukiimba sio kwamba mwimbaji fulani amenibariki. Mwimbaji fulani anapoimba wimbo huu umenifungua sehemu fulani. Kwa hiyo Watanzania, watu wa Mungu ambao wanaosikiliza video hii, Wakumbuke kusimama sana katika waimbaji na kuwatia moyo.
Sawa, sawa.
Ndio.
Kwa kumaliza nataka nikuulize swali. Wewe ni mwanamuziki wa Injili, mwimbaji wa muziki wa Injili au msanii wa muziki wa Injili?
Mimi sio msanii kaka. Ukisema habari ya msanii tunaenda kule kidunia kakaangu. Yaani ukisema pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sababu ukisema mwimbaji ile ni karama tayari umepewa ndani. Na pia ukisema msanii maana yake una base kwa dunia. Nadhani umenielewa kidogo hapa kwa fasiri kidogo.
Nimemuuliza hilo swali mtazamaji kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mwanamuziki, msanii na mwimbaji. Unajua ukishasema mimi ni naimba muziki wa Injili tayari ile ni huduma. Kwa hiyo wewe kama unafanya muziki wa gospel, wewe ujitoe kwenye kundi la wasanii. Wewe unafanya huduma. Wakumbushe jina lako watazamaji ili tuweze kumaliza.
Kwa majina naitwa Joseph Noel 22. Ukienda kwenye page yangu ya YouTube na pia natumika upande wa neno la Mungu pia kama apostle.
Apostle Noel.
Yes, Apostle Joseph Noel 22, upande wa kulisha watu neno la Mungu, kuwaonesha ukuu wa Mungu, kuwatia moyo walipofungwa wakamwone Yesu wao. Ndio hicho tu, mtu wa Mungu, barikiwa sana.
Amen. Tuache na kifungu chochote cha Biblia. Mtazamaji anayekutizama mwache na kifungu cha Biblia ili akimaliza kuangalia video hii akasome.
Tukienda Mithali 27 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: chuma unoa chuma na ndivyo hivyo mtu unoa uso rafiki yake. Hiyo Mithali 27, kwa sababu ninakunoa ili uweze kumwona Mungu wako. Ninakunoa kwa sababu ili uweze kumwona Yesu wako. Ninakunoa ili uweze kuona matamanio ya mbele. Lengo langu, mtu wa Mungu, tazama mbele, usirudi nyuma. Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi ni majaribu unayokutana, weka nyuma. Anasema songa mbele na mimi sitokuacha, niko pamoja na wewe. Barikiwa sana.
Amen. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Isa, ni pamoja na Ezra Maridadi.
Amen.
Tumeonekana vizuri kabisa kwenye The Changes. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Noel 22. Hii ni VOT Media.
Amen.
Mpaka wakati mwingine, chao.